بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441, katika darsa kitabu tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. فيكي باب قول ما شاء الله وشئت. قول ما شاء الله وشئت. اللهم صيبا نافعا. أي ما حكم التكلم بذلك، هل يجوز أم لا؟ Mlango huu wazungumzia kauli ya mtu kusema ma shaa Allahu wa shi'ta, imana hukumu yake matamshi kama haya ni nini? Je, yajuzu au ni matamshi yaliyokatazwa? Wa idha kana la yajuz fahal huwa shirkun au la? Na ikiwa haijuzu kutamka maneno haya, je, itaingia katika shirki au la? Kwa hivyo babu qauli ma shaa Allahu wa shi'ta itakuwa yazunguka katika kuzungumzia hayo maelezo. Ma shaa Allahu hapa wathibitisha matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema washita na kutaka kwako wewe, bimaana umeweka sawa kile anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala na kile anachokitaka mja wake. Kwa hivyo jambo fulani ni kwa kutaka Allah na pia kwa kutaka fulani. Kwa hivyo katazo limekuja katika kukusanya baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe wake katika lafdhi kama hii. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid أن هذا الباب داخل في باب قول الله تعالى فلا تجعلوا لله أندادا، وقد سبق بيان مناسبته. مناسبة وهو mlango kutajwa katika kitabu tauhid ni kuwa mlango huu waingia katika ule mlango tuliotangulia kuusoma nyuma, fala taj'alu lillahi andada, na tumetangulia huko nyuma kueleza munasaba wa mlango huo. Qala rahimahullah an Qutailata. Qutailatu بضم القاف وفتح التاء مصغرا، قتيلة بنت صيفي الجهنية، صحابية رضي الله عنها. Huyu mwanamke ni katika masahaba wa kike wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema anna yahudiyan ata linnabii sallallahu alayhi wasallam faqala innakum tushrikun. Alikuja bwana mmoja Myahudi Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum tushrikun, hakika nyinyi mwafanya shirki. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay shirka al-asghar. Na hapa kinachokusudiwa ni shirk asghar. Kwa nini? Qala taquluna ma shaa Allahu wa shi'ta wa taquluna wal ka'ba, nyinyi mwasema ma shaa Allahu wa shi'ta. Wa hadha fihi tashrikun fi mashi'ati Allah, na hapa kuna kushirikisha katika kile anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, katika matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wataquluna wal ka'ba wa hadha qasamun bighairi Allah, na wako miongoni mwenu wanaosema wal ka'ba, wakaapa kwa al ka'ba, na hiki kiapo ni kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم إذا أرادوا أن يحلفوا أن يقولوا ورب الكعبة، وأن يقولوا ما شاء الله ثم شئت. رواه النسائي وصححه، الحديث صحيح. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia huyu Myahudi akisema maneno haya, na ni jambo la kweli, walikuwepo miongoni mwa masahaba ambao walikuwa wakiteleza katika jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza na kuwaamrisha wanapotaka kuapa wasiseme wal Kaaba, bali waseme wa rabbil Kaaba. Kadhalika wanapotaka kutaja ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaongeza mja wake pale waseme masha Allahu thumma shita, badala ya wao waweke thumma. Tutaeleza hapa mbele. المعنى الإجمالي للحديث: ذكر هذا اليهودي للنبي صلى الله عليه وسلم أن بعض المسلمين يقع في الشرك الأصغر حينما تصدر منه هذه الألفاظ التي ذكرها. Huyu Myahudi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna baadhi ya Waislamu huangukia katika shirki ndogo pale anapotokamana na wao matamshi aliyoyataja, wal Kaaba masha Allahu wa shi'ta. فأقره النبي صلى الله عليه وسلم على اعتبارها من الشرك. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkiri katika hilo, hakukataa, sababu ni kweli, na ili jambo akalizingatia kuwa ni katika shirki. وأرشد إلى استعمال اللفظ البعيد من الشرك بأن يحلفوا بالله. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza na kuwaongoza wale masahaba wake katika kutumia lafdhi ambayo iko mbali kabisa kutokamana na jambo la shirk. Kwa hivyo kiapo chao waape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an ya'tifu mashi'ata al-'abdi ala mashi'ati Allah bi thumma التي هي للترتيب والتراخي لتكون مشيئة العبد تابعة لمشيئة الله. Kisha wanapotaka kuchanganya baina ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa ya mja wake, wao watatumia thumma badala ya wao, kwa sababu thumma yabeba maana ya utaratibu, lakini ala tarahi, yani at-ta'khir lal jam' bimaana hili la pili laja lakini baadaye, lakini hakuna kukusanya katika mashia hizi mbili. Kwa hivyo thumma taqtadhi at-tartib والتأخير لا الجمع. Hii thumma yabeba maana ya utaratibu. Mtu anaweza kusema lakini thumma si pia umeweka pia yuko na yule mja na mashia. Naam, lakini mashia au matakwa ya mja yafuata matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yashaa Allah. مناسبة الحديث للباب أن فيه بيان أن قول ما شاء الله وشئت شرك. Munasaba wa hadithi na mlango huu ni kuwa ndani yake muna hii kauli ya kusema masha Allahu wa shi'ta, na hii kuwa ni shirki. Na hili hutumika pia katika lau ambao tulitangulia kutaja huko nyuma. Lau kama si Allah na fulani, basi hili jambo lisingekuwa. Hii pia ni lafzi ya shirki. Na usawa ni kusema laula Allahu thumma fulan, au useme laula Allahu wahdahu. Kwa hivyo neno hili kulitamka ni katika shirk, kusema masha Allahu wa shi'ta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza katika lile ambalo ni bora na la sawa, waseme masha Allahu thumma shi'ta. Hii ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndiyo wewe. Ma yustafadu min alhadith: أولا أن قول ما شاء الله وشئت والحلف بغير الله شرك، لأن النبي صلى الله عليه ولأن الرسول صلى الله عليه وسلم أقر اليهودية على اعتبارهما من الشرك. Mtu kusema masha Allahu wa shi'ta na kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivi viwili ni shirk, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkiri huyu Myahudi kuzingatia kuwa lile jambo ni ushirikina. Amekuja akasema ni shirk, na Mtume salama akamkiri katika hilo. Thaniyan, ma'rifatu al-yahudi bishirki al-asghar. Mayahudi wakati ule walikuwa wafahamu shirki ndogo nini, sababu ni ahlul kitab, walikuwa wasoma kitabu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa walikuwa wakifahamu tauhid, ingawa wao wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkanusha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini kuwa walifahamu kwa hii ni shirkun asghar. Na hili jambo liko wazi katika hii hadithi kuwa Mayahudi wakati ule walikuwa wakifahamu shirkun asghar. Mtu akisema wataka kusema kuwa Mayahudi wale walikuwa watu wa tauhid, lakini hilo likuwasaidia kwa nini? Kwa sababu walimkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili mtu imani yake ikubalike, lazima kuje shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sasa hii ya pili walipoikataa, wakazingatiwa kuwa wao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufar, kwa sababu ni wajibu juu yao kumwamini na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثالثا فهم الإنسان إذا كان له هوى. Hii faida ya ajabu sana, na faida pia ametaja Imam Mujaddid rahimahullah katika kitabu Tauhid. Mtu akiwa ana matamanio yake juu ya jambo fulani, basi fahamu yake huwa kubwa sana katika lile jambo. Yamaanisha nini? Tizama huyu Myahudi, kwa sababu ya chuki yake juu ya Uislamu akaweza kufahamu kuwa hii lafdhi ni shirk. Kwa hivyo yeye ni kama ataka kufanya ta'an kwa Waislamu kuwa nyinyi mwafanya nini? Shirk. Fahamu yake ikawa nzuri sana ya kufahamu shirk. Lakini tizama fahamu yake nzuri ile hakuitumia katika kufahamu kuwa Mtume Muhammad sallama ni mtume wa Allah, fafuatwe na ni wajibu juu yake kumfuata.
Lakini tizama katika kukosoa yuko namna hii, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Hebu mtu wa sunna ukosee kidogo, utaona kila mtu waona hapa mmakosa, dini yasemaje kuhusu jambo fulani? Mashaallah, kumbe waelewa wewe kuwa mmakosa pale. Jazakallahu khairan. Mtu wa haki anapoambiwa kuwa amekosea, moja kwa moja fanya nini? Arudi nyuma, arudi nyuma na kuikubali haki. Lakini sasa wewe mwerevu mashallah, uliweza kungamua na kuelewa kuwa hapa kuna kosa, mbona haya ya sawa huyaoni ukayafuata? Lakini kwa sababu ya hawa, kwa sababu ya matamanio ya nafsi. Anaweza kuwa mtu aijua haki lakini haifuati kwa sababu ya hawa iliyoko ndani ya nafsi yake. Na huu mfano mzuri uona hapa, ukamwona mtu atoa istimbati ya ajabu katika kutaka kukosoa kwa sababu ana hawa katika lile jambo. Si kuwa eti yeye akusudia kheri. Kama angelikuwa ni mtu wa kheri, kwa mfano huyu Myahudi, angemwamini nani? Angemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata. Lakini yeye alichokitaka ni kutaka kutia dosari. Na mtu akiwa hivyo huwa yuwafahamu sana kutafuta kile kipengele amkosoe yule mtu wa haki, na huwa akili yake pale yafanya kazi vizuri kabisa, ili mradi apate lile kosa. Rabi'an, qabulu alhaqqi mimman jaa bihi wa in kana aduwwan mukhalifan fi ad-din, kuikubali haki popote kule inapokujia, iwe imekujia kwa adui yako au kwa rafiki yako au kwa ndugu yako, hata ikiwa ni mtu adui anayekukhalifu katika dini, maadamu ni haki ameizungumza, ni wajibu kuikubali ile haki. Lakini hapa kuna baadhi ya watu hutatizika. Haimaanishi kuwa ni wajibu wewe kuikubali haki kuwa uende ukaitafute haki kwa adui yako anayekukhalifu katika dini au kwa mzushi. Kwa mfano mtu aseme kuwa kwani wale wazushi, wewe waita wazushi, hakuna hata haki moja wazungumza. Ile haki moja wanayozungumza kwa ahlu sunna iko na ziada. Kwa hatuna haja sisi ya kuitafuta ile haki moja kwa kusikia batil 10. Sasa wale wanaosema kuwa yafaa kwenda kumsikiliza yule mzushi, uchuje, uchukue yale ya sawa, uyawache yale ambayo si ya sawa. Nafikiri kuna mazingatio makubwa katika hadithi hii. Lau kama hilo ni sawa, Mtume sana ameongea masahaba, tizameni bwana, huyu Myahudi mwerevu yuelewa, kwa hivyo nendeni kwake mkasome yale ya haki chukueni, yale ya batili mwachieni mwenyewe, sio? Aliwaambia hivyo masahaba? La, aliichukua tu ile haki, kisha na wenda zako, hii haki uliyoileta tosha, wenda zako, mimi nitaifikisha. Kwa ufahamu huu kuwa haki inapokuja hata kutoka kwa adui anayekukhalifu katika dini, ni kafiri, lakini ni wajibu wewe kuikubali haki. Chukua ile haki amekuja nayo, lakini haijamaanisha sasa uanze kufuata fuata yule kafiri anakokwenda, umwambie haya na mengine zungumza, hii si haki, hii ni haki, hii haki nitaichukua. La, haimaanishi hivyo. Nafikiri iko wazi kwa wale wanaosema kuwasoma hata kama kwa ibilisi, chukua haki kisha uache ile batil. Salala, basi kwa ibilisi pia jamaa pia atakufundisha haki. Sallallahu alaihi wasallam. Anna ash-shirka al-asghar la yukhriju min al-millah. Pia hapo tutapata faida kwa shirki ndogo haimtoi mtu katika Uislamu. Kile kinachomtoa katika Uislamu ni shirkun akbar. Sadisan, al-ibtiadu عن الألفاظ المخلة بالعقيدة واستبدالها بالألفاظ البعيدة عن الشرك بالله. Kujiepusha na matamshi yoyote ambayo yatia dosari katika itikadi ya Muislamu na kubadilisha matamshi kama hayo kwa matamshi ambayo yako mbali kabisa kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tizameni Mtume sallama namna alivyobadilisha yale matamshi ambayo ni ya makosa, akawaelekeza masahaba wake katika matamshi ambayo ni ya sawa. Sabi'an, أن العالم إذا نهى عن شيء فإنه يبين البديل الذي يغني عنه إذا أمكن. Mwanawachuoni anapokataza kutokamana na jambo, basi ni vizuri awabainishie wale anaowakataza badala ya kile alichowakataza, badala nzuri ambayo itawatosheleza. Hii ni ikiwa yawezekana, si lazima. Kuna baadhi ya watu walazimisha, mmesema hii haramu, hatuambieni tufanye ipi halali. Si kila ambacho utakatazwa lazima upewe badala yake. Ni vizuri ikiwa iko badala upewe, lakini ikiwa hakuna badala si lazima. In amkana, in amkana. Kwa hivyo, na mara nyingi wa yale makatazo iko badala yake ambayo ni nzuri. Mara nyingi yale makatazo iko badala yake ambayo ni nzuri, ingawa baadhi ya watu hawaioni. Kwa mfano, suala la anashid, wameziita anashid islamia. Na siku hizi chochote ukitaka kukihalalisha uongeza neno islamia mbele. Kwa mfano, anashid islamia, albank alislami, السرقة الإسلامية, الربا الإسلامي. Ukifanya hivyo za halali, sio? Wacheni kufanya mzaha na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Benki yetu ya Kiislamu, mariba hapo yaliyoko ndani ajabu. Mtu mwivi, lakini uwivi wake aunasibisha na Uislamu ili uwe halali. Imefikia mpaka kufar wataka bidhaa zao kuziuza, mpaka samaki pia wanaandika madhbuha ala tariqa islamia, samaki amechinjwa kwa njia ya Kiislamu. Samaki jamaa pia huchinjwa, lakini si wameona kila kinachonasibishwa na Uislamu ndio chageuka halali? La, al-ibratu bil haqa'iq, mazingatio ni ukweli wa yale mambo, si majina. Hata Iblis al-mal'un alipokuwa akitaka kumuingiza Adam katika kosa la kula katika ule mti aliyokatazwa, alimwambia Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, je, nisikuelekeze katika mti wa kuishi milele? Ukila huo waishi milele, hufi tena, na utapata ufalme ambao hauishi. Kwa hivyo mwalimu wa kwanza wa kuita vitu majina ambayo si yake ni Iblis. Iblis ndio mwalimu wa kwanza wa kuita vitu ambavyo si majina yake, akapamba yale majina ili watu wakubali. Kwa hiyo turudi hapa, wameambiwa kuwa hizi anashid tunazoziita al-anashid al-islamiyya ni haramu zaidi kuliko nyimbo zile, nyimbo madebe zile, afadhali zile zajulikana uharamu wake wazi wazi. Hizi ni bid'a, mwanzo ni uzushi katika dini, na uzushi katika dini ni muovu zaidi kuliko nini? Kuliko maasi. Kwa mtu kwa mfano akakwambia mwimbaji Muislamu anayeimba nyimbo zile za fujo zile, sijui zingine zaitwa nini, almuhimu zile nyimbo music ile zajulikana ambazo ni madebe mafujo yale. Mwimbaji Muislamu anayeimba nyimbo zile, Muislamu lakini aimba nyimbo zile za madebe, hip hop, sijui rap, sijui nini hizo, aimba hizo. Na hapa kuna shekhe aimba anashidi, imamu wa msikiti. Nani muovu zaidi? Huyu shekhe huyu. Huyu shekhe kile anachokifanya ni kiovu zaidi kuliko yule yuko klabu. Sasa wewe utakuelewa, elewa. Maadamu Muislamu yuaimba kwenye klabu pale, na huyu shekhe yuko msikitini aimba hapo, tupe kile kipande, kisha yuimba nashid msikitini, huyu muovu zaidi, kwa sababu kila anachokifanya huyu nini? Ni bid'a, na kila anachokifanya yule nini? Ni maasiya. Yule ukimwambia kile anachokifanya maasiya, huenda katubu.
Akawacha. Huyu ang'ang'ana. Kuna wengine mpaka leo mashekhe wanakuwa ma DJ, wang'ang'ana kuwa kile anachokifanya ni halali kwa sababu kimepagazwa kuwa hiki ni katika Uislamu, na si kweli. Naeleza haya wazi hivi ili muelewe ule uovu wa hiki kitendo, sababu kuna baadhi ya watu mpaka leo masimu yao tusumbua vichwa tu. Katika swala simu ikilia, basi akili yako itatoka kwenye swala. Mpaka adhkar zimekuwa zaimbiwa nyimbo, radhitu billahi rabban wa bilislam. Ukimpigia mtu simu radhitu billahi rabban wa bilislami dinan, yaimbwa nyimbo dhikri, atajua Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuchukulie kwa mfano, mtu akachukua aya katika Quran kisha akaifanya ndio kibwagizo cha nyimbo yake, itakuwa sawa? Sasa kama vile ile aya katika Quran ni haramu mtu kuifanya kibwagizo cha nyimbo, kadhalika hadithi za Mtume sallama ni hivyo hivyo, dhikr alizozifundisha Mtume sallama ni hivyo hivyo. Sasa walipoambiwa hii ni haramu na haijuzu na ni bid'a, wakasema tupeni badala, kwa sababu watu wasikiliza nyimbo, sisi tumewaletea badala tukawatia kwenye nini? Anashi. Hii ni sawa sawa na kusema, nikaonekana nazungumza maneno makali sana. Sheikh Al-Fauzan anasema mwenye kubadilisha nyimbo kwa anashid ni kama anayetawadha kwa mkojo. Tamsaidia? Eti kwa kuwa sina maji, badala ya kutayammum wacha nitawadhe na mkojo, itakuwa sawa? Si sawa. Badala yake nini? Badala yake ni Quran. Al-Qur'anu khairu badil. Ikiwa wataka badala, sikiza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, leo njia zimekuwa sahali, qurra'ul Quran wako wengi ambao waweza kuwasikiliza roho yako ikapata utulivu. Basi sikiliza Quran badala yake. Sasa kuna watu husema mimi natoa mfano tu wa badili, leteni badala Quran, ushatosheka ama hujatosheka? Kama hujatosheka na Quran, basi wewe una maradhi, una maradhi. Na utapata watu wengine akisikiza nashid moyo wake walainika, pengine alia, lakini akisikiliza Quran hilo jambo alimpati. Pia wako wakisikiliza blues wengine hulia, yale mahaba yale waliokuwa nayo yale ya kipuzi mpaka ulia. Asikiliza nini? Blues ndio itakuwa halali. Basi mfano wake ni kama huo. Na sheitan atakia nini kuingilia mtu ambaye wafanya jambo ambalo la maasi na bid'a? Amwacha moyo wake ulainike na ile bid'a yake anaoifanya yeye, akiona anachokifanya ni sawa. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Huo ni mfano tulikuwa tunautoa wa njiani. ثامنا أن النهي عن الشرك عام لا يصلح منه شيء حتى بالكعبة التي هي بيت الله في أرضه فكيف بغيرها. Makatazo kutokamana na shirki yameenea kila kitu, hakuna chochote ambacho yajuzu kukishirikisha hata kwa lafdhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata al-Kaaba ambayo ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ardhi, tukisema nyumba ya Allah tukusudia yanasibishwa na Allah kuitukuza al-Kaaba, kama vile kusema naqat Allah, Baitullah, nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyoichagua watu wa ardhi, sehemu bora kabisa ni al-Kaaba. Pamoja na hayo, Mtume sallama amekataza kuapa kwa al-Kaaba, basi vinginevyo mimbabi aula, ni aula zaidi kukatazwa. Tasian, ithbatu al-mashi'ati lillah wa ithbatu al-mashi'ati lil'abdi wa annaha tabi'atun limashi'ati llah, kuthibitisha mashia, matakwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuthibitisha matakwa kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tufahamu kitu kimoja, kile anachokitaka mja chafuata kile anachokitaka nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya ziko nyingi zinazozungumzia suala hili, yatosheleza aya moja, wama tashauna illa an yashaa Allah. Mja anayo matakwa yake, aweza kutaka jambo, lakini kuwa lile jambo mpaka atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wa nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.